Kama ulishawahi kufungua program ya Adobe Photoshop na ukaona mapicha picha, kwa maana huelewi chochote, tools ni nyingi, panel hazieleweki, menu mpangilio wake ndo unatoka kapa kabisa, basi kwenye series za hizi video ambazo nitaanza kuupload kuanzia leo, nitaenda kukufundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho kozi ya namna ya kutumia Adobe Photoshop bure kabisa. Kuhakikisha unakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwa video hii, lakini na series ya video zingine nyingi ambazo zitaendelea kuja. Katika video hii tutaenda kujifunza kwanza ni nini maana ya Adobe Photoshop, inatumika kufanya kitu gani, lakini pia tutaenda kuangalia Photoshop home screen, workspace pamoja na kunavigate na kuona baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya ndani ya programu hiyo. Naitwa Joel Kadaga, mimi ni content creator kutoka Joel Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Joel Media, hakikisha una subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Na kadri tunavyoenda na haya masomo, maoni yako ni muhimu sana hapo chini, nitakuwa nasoma kila comment mimi na timu yangu, lakini pia like video hii ili watu wengi zaidi waweze kuiona. So karibu tuende moja kwa moja darasani. Nini maana ya program ya Adobe Photoshop? Adobe Photoshop ni software ambayo ni pixel based program ambayo inatumika kwa ajili ya kuedit pamoja na kutengeneza picha katika mfumo wa pixel. Ni programu ambayo inamilikiwa na inaendeshwa na kampuni ya Adobe ambayo imeanzishwa takriban miaka zaidi ya 30 iliyopita, na ni programu nzuri sana kwa ajili ya masuala ya graphics. Ni programu ambayo inakuwezesha kudesign kazi mbalimbali ikiwemo posters, kutengeneza au kuedit picha, kufanya retouch, photo manipulation na aina yote ya design ambayo malengo yako makubwa yatakuwa ni kushare na kupreview kwenye screen, kwa mfano kwenye simu ya mkononi, kwenye kompyuta, tablet pamoja na devices zingine kama hizo. Sasa Adobe Photoshop ni program ambayo inafanya editing au kutengeneza picha ambazo ziko katika mfumo wa pixel. Nini maana ya pixel? Pixel ni unit ndogo kabisa ya picha. Manake ili picha yote iweze kutengenezwa ni lazima kuwe kuna pixels nyingi ambazo zimeunganishwa kwa pamoja, ambazo kwa kawaida huwa zinapimwa kwa nchi, kwa maana ya kwamba tunasema pixel pa nchi. Sasa hii pixel ni nini? Kwa kawaida ukiweka picha kwenye program ya Photoshop, ukazoom au kusogeza karibu, utagundua kwamba inaanza kupoteza ubora. Ubora ule utapotea mpaka hatua ya mwisho kabisa utaona vyumba, na vile vyumba ndio vinaitwa pixels. Kwa kile chumba kimoja kinaitwa pixel. Kwa vikiunganishwa vingi ndio vinavyounda picha. So kadri picha inavyokuwa na pixels nyingi ndivyo ambavyo inakuwa na ubora. Na picha ikiwa na pixel chache, maana hiyo picha ukiizoom kidogo tu itaanza kupoteza ubora. Mfano mzuri unaweza ukawa unafahamu jinsi hizi kamera za simu pamoja na fancy au professional camera huwa kuna kitu kinaitwa megapixel. Utaambiwa kwamba hii kamera ina uwezo wa kupiga megapixel 13. Hii ni megapixel 24. Manake nini? Mega manake inasimama baada ya neno milioni. Pixels ndio hivyo vi box vidogo vidogo ambavyo ni vya mraba ambavyo ndio vinaunda hiyo picha. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba hii kamera ni megapixel 12, manake kwenye picha moja kuna vile vyumba vyumba vidogo ambavyo ni pixel milioni 13. Ukiambiwa inapiga katika megapixel 24, manake hiyo kamera ikipiga picha moja inakuwa imezalisha au imeundwa na zile pixel milioni 24. I hope hapo tumeweza kuelewana vizuri kwenye kipengele cha pixel. Twende kwenye kipengele kinachofuata. Ukifungua Adobe Photoshop kwa mara ya kwanza kabisa, huu ndio muonekano ambao utauona ikiwa haujawahi kufanya project yoyote. Hii inaitwa home screen. Na kwenye hii home screen utaona kuna menu nyingi nyingi, of course zisikuchanganye. Hapa kuna menu kadhaa ambazo ni muhimu sana na tutaenda kuzizungumzia. Menu ya kwanza ni hii hapa. Hii hapa ambao kwa kawaida unaona kuna hii logo ya Photoshop ambayo imeandikwa PS, maanake hii ni workspace. Workspace ni sehemu ambayo unafanyia project zako mbalimbali za graphics. Kwa hiyo ukibonyeza hapa PS itakupeleka kwenye workspace ambapo sehemu ambapo tutakuwa tunafanyia project zetu. So baada ukitaji kurudi nyuma utabonyeza hii hapa window ambayo kwa I mean home, ambayo kwenye application na program mbalimbali ambazo tunatumia tunakutana na hii icon. Kwa hiyo ukibonyeza hapa tunarejea kwenye sehemu ya nyumbani au home. Chini yake kidogo utaona kuna new file na inayofuata ni open kisha home. New file hii ni menu au button inayokuwezesha wewe kutengeneza project mpya. Kwa hiyo ukihitaji kutengeneza project mpya utabonyeza new file.
Baada ya kubonyeza itafunguka na utaona kitu kama hiki. Lakini vile vile uta close hapa. Chini yako utaona open. Ukibonyeza neno open, moja kwa moja itakupeleka kwenye kompyuta yako au kwenye device yoyote ambayo iko connected na kompyuta ili kuwezesha wewe kuimport au kufungua picha fulani ambayo iko ndani ya hiyo kompyuta. Lakini baada ya hapo utaona hapa kuna sehemu inakwambia drag or drop a file. Maana una uwezo wa kuenda kwenye kompyuta yako ukadrag na kudondosha faili lako hapa. Au select one, maana yake ukiklik hapa unapata the same option sawa sawa kabisa na ungekuja hapa useme open. Kwa hii open pamoja na hii select one inafanya kazi the same, maana unataka kufungua faili iwe ni picha iwe ni logo ndani ya Adobe Photoshop. Kingine ambacho ni muhimu ni hii sehemu ya hapa juu, hii zinaitwa menu. Na hizi menu ziko nyingi sana na tutazungumza in detail kadri tunavyoenda kujifunza kwenye programu hii. Lakini menu ya muhimu zaidi nataka kuizungumza hapa ni hii file. Ukibonyeza hapa file manake nini? Utaona new, open na zingine nyingi. Lakini hii hapa new, ukibonyeza new utagundua kwamba haina utofauti kabisa na ukibonyeza hapa kwenye new file. Manake nini? Whenever unataka kuanza new document au design yako yoyote, bonyeza file kisha new ili upate kuona kitu kama hiki. So hii window nitai close. Lakini pia vile vile nitarudia hapa kwenye open, vile vile inapatikana hapa kwenye file. So ukibonyeza file, ukishuka chini ukabonyeza open, moja kwa moja itakupeleka kwenye kompyuta ili uweze kuchagua ni file au picha gani ambayo unataka kufungua ndani ya program ya Adobe Photoshop. So ili tuende practical na tuweze kuona ni kwamba ukija hapa open ukaklik, ukaenda kwenye kompyuta ukaselect hii hapa ni logo, uka open, moja kwa moja itakuja ndani ya workspace ya Photoshop yako. So ukiizoom au kusogeza kwa karibu, ndio hicho ambacho nilikuwa nasema hapo, unaweza ukaona nilivyoizoom imepoteza ubora mpaka imefika mahali imeonyesha vyumba ambavyo hizi ndo tunasema ni pixel. Kwa hiyo hapa tuko kwenye workspace, sehemu ambayo tutakuwa tukifanyia kazi pale ambapo tuna design. So tusiendelee huku, tutarudi home kwa kubonyeza hapa. Uta notice kwamba mwanzo wakati tunafungua hapa palikuwa panatuambia kwamba tu drag au tuweke faili hapa. Lakini immediately baada ya kuopen au kufungua faili tumeweza kupata option inayotuambia neno recent. Nitaiacha hiyo kwanza. Lakini nikirudi hapa nikasema file au new file, nikaja tu moja kwa moja nikabonyeza hapa create bila kufanya setting yoyote hapa. Nikibonyeza create nitajikuta niko ndani ya workspace ya Adobe Photoshop. The same nikirudi hapa kwenye home nitajikuta kwamba nakutana na hii recent, lakini project yangu ile ya mwanzo haionekani. Sasa hii recent ni nini? Hii recent ni inaonyesha kwamba project ambazo zimefanyika hivi karibuni ndani ya programu yako ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo kama kuna project yoyote uliifungua au kuifanya ndani ya programu hii, basi unategemea kwamba utaiona hapa. So nikija open, maybe nikaenda kwenye kompyuta yangu kwenye desktop niliweka folder, nikaliita Photoshop course, nikalifungua lesson 1, nikafungua labda hii picha nikasema open. Nikiingiza hii picha ndani ya workspace itaonekana kama hivi. So nikirudi hapa home utanotice kwamba sasa hivi kwenye recent nina picha mbili na inakuonyesha kwamba picha hii hapa imefunguliwa sekunde moja iliyopita, lakini hii hapa imefunguliwa dakika moja iliyopita. So hapo ndipo ambapo tunazungumza kuhusiana na home screen. Hope umenielewa. Kama una swali unaweza ukaniuliza katika sehemu ya comment. Sasa tutaenda kwenye kipengele kinachofuata ambapo ni ku create new document au kutengeneza design mpya kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya project yako au programu yako ya Adobe Photoshop. Sasa tuangalie namna gani ambavyo unaweza kutengeneza project yako kwa mara ya kwanza ndani ya Adobe Photoshop. Ukifungua hapa new file utakutana na hii window ambayo imeandikwa new document. Na hii window utakutana na kitu au hivi tunavyoviona hapa vinaitwa preset. Pre manake ni kitu ambacho kimefanyika. Set manake ni preset au ni setting ambazo tayari zimeshatengenezwa na kuwekwa ndani ya Adobe Photoshop. Watengenezaji wa hii software wanaamini na wamekuwekea baadhi ya preset ambazo wanaamini zinatumika mara kwa mara pale unapoanza project yoyote ndani ya software hii. Option ya kwanza kabisa imeandikwa recent. Recent manake nini? Hii inakuonyesha zile project size au vipimo ambavyo mtu aliyotumia hii program kwa mara kwa mara, kwa sababu mimi ndo mtumiaji wa hii kompyuta, ndo vipimo ambavyo tumekuwa tukiviseti mara kwa mara.
So kama kuna vipimo vyote umeviseti au umevitumia mara kwa mara, hii sehemu ya recent ndiyo sehemu ambayo vitakuwa vikionekana. Lakini saved hapa, ikiwa kuna vipimo vyovyote ambavyo umevisave wewe kwa ajili ya matumizi yako, vitakaa hapa. Sehemu inayofuata ni photo. Photo hivi ni vipimo maalum kwa ajili ya picha. Kwa ikiwa unataka kuprint picha, unataka kuedit picha, na tunavyo vipimo mbalimbali vya picha. Kwa mfano, kuna kipimo cha 7 kwa 5, picha ya kulala ambayo urefu inakuwa inchi 7 kwa 5. Lakini pia tuna kipimo cha 3 kwa 2, tuna kipimo cha 6 kwa 4, tuna kipimo cha 5 kwa 7, tuna kipimo cha 8 kwa 10 au 10 kwa 8 ambayo tunaita ni picha ya A4, lakini actually huwa ni inchi 8 kwa inchi 10. So hivi ni baadhi ya vipimo vya picha. Kwa unataka kusafisha picha kwa ajili ya kuweka kwenye album, kushare, kuiprint, kuiweka ukutani, basi hivi ndio vipimo ambavyo unatakiwa uchague. Lakini sehemu inayofuata ni print. Hapa pameandikwa print. Hapa wamekuwekea document size mbalimbali kwa ajili ya kazi za printing. Unapo print ukienda stationery unaambia naomba niprintie hii barua. Zile barua huwa zina vipimo maalum. Kwa mfano kipimo cha barua au document nyingi ambazo ni official huwa ni kipimo cha A4 ambayo ni kama sentimita 21 kwa sentimita 29 au milimita 297 kwa 210 ambao ndio tunaiona hapa. Lakini vile vile kuna kipimo cha document ya A5. A5 ni nusu ya A4. Lakini pia kuna kipimo cha A1, kuna A3 pamoja na vipimo vingine vingi. Kwa hiyo hapa utaseti vipimo vyako kulingana na aina ya document ambayo unaidesign au unataka baadaye iweze kutoka. Kwa kama unataka document itoke A5, usije ukaseti kipimo cha A3. Kama unataka document itoke A1, basi njoo kwenye vipimo vyako au settings zako, seti kipimo cha A1 ili document yako itoke kwa kipimo sahihi. Na hiyo yote itakusaidia kuhakikisha kwamba kazi inatoka vizuri bila kukatwa, lakini wakati mwingine kupreserve ile quality na itoke ikiwa na ubora unaotakiwa. Lakini pia kuna art and illustration. Kama unataka kufanya michoro mbalimbali kama unavyoona hapo, unaweza kuona kuna dots mbalimbali zinaonyesha hapa ni drawings, kuna brushes zinaonekana hapa. Hizi zote unaweza kuzipata hapa ikiwa utataka kufanya kazi ya namna hiyo. Lakini pia kuna web. Web hii ni vipimo kwa ajili ya website, kwa maana ya kwamba unatengeneza document yoyote ile ambayo malengo yako makubwa ni kushare kwenye social media. Tunavyozungumzia website, tunazungumzia social media, tunazungumzia aina mbalimbali za platform ambazo zinapatikana kwenye internet. Kwa hiyo kama document yako yoyote unaiandaa kwa ajili ya website, basi chagua hii web, ndio preset sahihi kwa ajili ya matumizi hayo. Lakini kuna mobile. Mobile hivi ni vipimo vimewekwa maalum kwa ajili ya vifaa mbalimbali vya simu na tablet. Kwa hiyo kama una design chochote, kwa mfano unataka kutengeneza wallpaper kwa ajili ya simu yako au simu ya mama au simu ya mke wako au simu ya mtu yoyote yule ambaye amekupa kazi umdesignie, unachotakiwa kufanya ni kuzingatia ile simu kioo chake na resolution ya aina gani. Maanake kama simu yake na resolution labda ni iPhone 8, iPhone 7, iPhone 12 Pro, manake lazima uweze kuchagua kipimo sahihi ili ukitengeneza au ukifanya design yako iweze kufiti vizuri kwenye screen. Nyingine pia ni film and video. Film and video hii inakuwezesha wewe kutengeneza vipimo mbalimbali ambavyo vinafiti kwenye video. Kumbuka kwanza kwamba Adobe Photoshop ni software ambayo unaweza kuitumia kama primary software ya kutengeneza template au preset ambazo unaweza ukaenda kuzitumia kwenye video baadaye. Kwa hiyo kwa mfano unatengeneza animation ambayo unataka kwenda kuifanyia kwenye After Effects au Premiere Pro au software yoyote ya video, basi unaweza kuchagua hizi film and video. So wamekuwekea hapa preset mbalimbali, kwa mfano hii HDTV, wamekuwekea vipimo mbalimbali kwa mfano 4K pamoja na vingine vingi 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 ambavyo kimsingi tutaenda kuendelea kuvitumia kadri tunavyoenda huko mbele. Lakini elewa tu kwamba kama unatengeneza document au design ambayo itaenda kufanyiwa video au animation, basi chagua hii preset ya film and video. Kipengele kinachofuata ni preset detail. Sasa hapa ni sehemu ambayo unatakiwa uwe makini sana. Kumbuka kwamba hizi preset zilizowekwa hapa, wao wamesuggest tu kwamba pengine unaweza ukazihitaji na ukatumia, lakini hauko limited na sio lazima uweze kuzifuata. Sehemu ya muhimu zaidi ambayo unatakiwa uizingatie ni hichi kipengele ambacho tunafuata kukiangalia sasa hivi. Sasa ukiangalia hapo utaona pameandikwa preset detail. Kwanza kabisa pameandikwa untitled 2. Manake nini? Hii ni sehemu ambayo inabidi project yako ambayo unaidesign uweze kuipa jina. So itategemeana nini ambacho una design, lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii Photoshop ni nzuri kwa ajili ya design, kwa ajili ya editorial design. Unatengeneza design kwa ajili ya kushare, kupost kwenye social media, iwe ni posters, iwe ni cover pamoja na aina nyingine ya design. Lakini pia una edit picha kwa ajili ya further matumizi zaidi au editing zingine, unatumia kipimo hicho. Kwa mfano tuseme tunataka kutengeneza poster ya social media.
especially Instagram, ambao wao wana vipimo vyao. Kwa hiyo tutaenda kuangalia huko vipimo kadri tunavyoenda. Lakini hapa unatakiwa uandike title au jina la project. Kwa mfano hapa nitaandika Instagram post. Maana yake unatengeneza post ya social media. Then ukishuka chini kidogo utaona kuna kitu kinaitwa width and height. Maana yake ni upana pamoja na urefu. Lakini kabla hicho kitu utaona hapa kulia pameandikwa pixels. Kuna drop menu hapa. Ukiibonyeza tu hii drop menu chini na kuonyesha parameters nyingi nyingi. Kuna inches, kuna centimeter, kuna millimeter, kuna points, kuna picas. Sasa hizi ni nini? Hizi ni unit ambazo zinatumika kwenye vipimo mbalimbali wakati tuna design. Hapa kuna unit ambazo tunazitumia zaidi kwenye masuala ya kazi za kushare mitandaoni, kuposti, lakini kuna unit ambazo tunazitumia au kuzipendelea kwenye kazi za kuprint. So nitazigawa katika hayo makundi mawili. Pixel, point pamoja na picas. Hizi nashauri uzitumie kwenye kazi zako zote ambazo utataka kushare kwenye mitandao. Yaani tumesema hapa tuna design social media post. Maanake ukitumia pixels, point au picas ni rahisi zaidi kupata matokeo mazuri. Na wewe pia kujua exactly ni vipimo gani ambavyo unatumia. Lakini ikiwa una design chochote kile kwa ajili ya kuprint, kitaalign vizuri na document sehemu unayoenda kuprint, namna karatasi zinavyokatwa ukitumia milimita, sentimita au inchi. Kwa hiyo nashauri kwenye kazi yote ya kuprint tumia hivi vipimo, vitakurahisishia zaidi, na hata ukipeleka kwa mtu wa printing au wewe mwenyewe una print, karatasi pamoja na vipimo au setup za printing zitakubali au itakuwa rahisi zaidi kuoanisha vipimo kwenye mfumo wa inchi, sentimita pamoja na milimita. Kwa hiyo mimi hapa nitachagua pixel kwa sababu tunataka kuposti mtandaoni. Lakini ukiselect hapo ukasema centimeter, utagundua kwamba zinaanza kubadilika. Maana yake nini? Maana yake pixel zikiwa 3840 ni sawasawa na sentimita 135.47. Sasa swala la kuconvert kila mara linaweza likakuchanganya. Kwa hiyo wewe kama ni ya kuposti, weka pixels. Then kwa sababu tumesema hapa tunadili na social media, sasa kuna vipimo ambavyo vinashauriwa kwa ajili ya social media post ambazo ni recommended. Kwa mfano kama una post Instagram, kwa mfano kuna kipimo cha 1080, unaandika hapa 1080, lakini upana, lakini pia urefu ni 1080. Maana yake hizo ni pixel ambazo ni design ambayo iko square. Au unaweza ukasema ni 200, I mean 2000, 2000 pixel kwa 2000. Maana yake unatengeneza design ambayo ni square inafanana pande zote. Lakini utaona kuna kitu hapa kinaitwa orientation. Orientation ni nini? Orientation ni kwamba je, document yako wewe ni ya kusimama au ni ya kulala? Maanake kama ni document ya kusimama basi hiyo nini? Ni portrait. Lakini kama ni document kama ni document ya kusimama ni portrait, lakini kama ni document ya kulala maanake hiyo ni nini? Ni landscape. Kwa sasa kama kitu kiko square pande zote kinafanana, hakuna sehemu utasema hii ni landscape au portrait kwa sababu kote kiko sawa. Sasa kwa mfano kuna kipimo kingine ambacho Instagram sasa hivi kinafanya vizuri kwenye social media ni kuandika 1080 ambao ni pixeli kwa 1350. Actually hivi inabidi tu ukariri kwa sababu hakuna namna nyingine, lakini ukitembelea kwenye Instagram yetu ya Joel Media huwa tunatoa hivyo vipimo, na ukiangalia kwenye posti ya kwanza kabisa tumevipini pale, unaweza ukajifunza zaidi vya mitandao yote, kwa maana kuanzia Instagram, Facebook, TikTok, Twitter pamoja na zingine nyingi. Lakini hapa elewa kwamba social media kama Instagram ina support kipimo cha 1080 kwa 1350. Manake nini? Manake ikiwa ni portrait upana itakuwa 1080 na urefu 1350. Lakini ikiwa ni landscape ya kulala itakuwa kinyume chake. Kwa hiyo unaweza ukaswitch kutoka kwenye portrait ukaenda kwenye landscape. Manake utagundua kwamba sasa hivi 1300 imekuja juu na 1080 imekaa chini. Hivyo hivyo ukibonyeza portrait itaenda vice versa. So hivyo ndivyo ambavyo hii inakwenda. Kipengele kinachofuata kinaitwa artboard. Artboard hii inakuwezesha wewe kudesign zaidi ya posta moja ndani ya canvas yako moja. Of course unaweza ukasema canvas ni nini sasa hivi, of course utaelewa kadri tunavyoenda huko mbele. Lakini assume kwamba umepewa kudesign poster ya Mwenge wa Uhuru ambao unapita kwenye eneo lako ambao unaishi, au ni siku ya Nyerere Day, au ni Karume Day, au ni Easter Pasaka. Umepewa udesign hiyo poster, lakini unafanya kazi na taasisi mbili mpaka tatu. So badala ya wewe Kudesign poster moja, kufunga na kudesign nyingine, una uwezo wa kuamua kwamba poster zote utadesign kwenye eneo moja ukiwa unaziona, then baadaye utazi export. Sasa hii tutaiona zaidi huko mbele tunavyoitumia. Sasa hivi naomba uiache hivi hivi, usiweke tiki, paache pakiwa hapana tiki. Lakini kama unahitaji kutumia artboard, ni swala la kubonyeza hapa hivi, inakuwa inaweka tiki, lakini ukibonyeza hivi inatoka. Kipengele kinachofuata ni resolution. Resolution ni uangavu au ubora wa picha yako. Sasa kumbuka kwamba tulizungumza mwanzoni kabisa kwamba hii software ya Photoshop ni pixel based software. Manake nini? Hapa amekuambia ni resolution ni 72 na kulia hapa amekuambia ni pixel per inch au pixel per centimeter. Manake nini? Ikiwa 72, manake kwenye kila inchi moja kuna pixel 72. Sawa eh? Kwenye kila inchi moja kuna pixel 72. Sasa hebu tuache huku. Ni nini ambacho unatakiwa kuzingatia hapa? Tuna kazi mbalimbali ambazo tunazifanya ndani ya Adobe Photoshop. Inaweza kuwa ni kazi ya kuprinti, inaweza kuwa ni kazi ya kushare kwenye social media, lakini inaweza kuwa ni kazi ya video kwa ajili ya kufanya animation. Ikiwa una design chochote kwa ajili ya motion au animation, tumia parameter au resolution ya 72. Hii ni nzuri kwa sababu faili sio kubwa na itakurahisishia zaidi wewe kuweza kufanya motion na kufanya mashine yako au kompyuta yako isiweze kulag au kugandaganda. Lakini ikiwa una design kwa ajili ya kushare kwenye social media au kwenye internet, basi resolution nzuri weka at least kuanzia 150 mpaka 200. Hiyo ni moja ya resolution nzuri sana kwa ajili ya kazi za kushare kwenye social media au kwenye internet. Na ikiwa una design chochote kwa ajili ya kuposti, kwa ajili ya kwa ajili ya kuprint, kwa ajili ya kuitoa kama hard copy document, basi tumia kipimo au resolution ya 300 pixel per inch. So hiyo ni resolution, hivyo ambavyo unatakiwa kuzingatia. Kipengele kinachofuata ni color mode. Wow, hii ndo moja ya sehemu ambayo inawachanganya watu wengi sana. Hii hapa inaitwa color mode. Sasa hapa wewe cha kuelewa, kuna color mode aina mbili tu ambazo ni maarufu na zinatumika kwenye masuala ya graphic design. Hizo zingine ni muhimu ndio, lakini kwa sasa achana nazo kwa sababu hazitahitajika wala kutumika sehemu yoyote. Color mode ya kwanza inaitwa RGB. RGB color mode ni color mode ambayo inatumika kwa ajili ya kazi za kushare. RGB inatokana na maneno matatu ambayo ni red, green pamoja na blue. Manake nini? Whenever una design chochote kwa ajili ya kushare kwenye mtandao, kwenye internet au kwenye social media, chagua color mode ya RGB kwa sababu ni aina ya color mode ambayo ni nzuri na ina support kushare kwenye mitandao. Manake colors zita blend vizuri ukitumia RGB kwenye kazi zote ambazo ni za kushare kwenye internet. Lakini kazi yoyote ile ambayo unalenga kuiprint, tumia color mode ambayo inaitwa CMYK. CMYK inasimama badala ya maneno cyan, magenta, yellow pamoja na black. Manake nini? Printers zote ulimwenguni zina blend au kufanya kazi vizuri pale ambapo natumia CMYK color mode. Ndo maana kama ulishawahi kuwa na experience hata kidogo kwenye printing, hakuna wino mwekundu kwenye printing. Hakuna wino wa blue wala wino wa zambarau. Wino ambao unapatikana kwa ajili ya kufanya printing zote zinakuwa kwenye hizi rangi. Kwenye printer yoyote ile, wino ni cyan, magenta, yellow pamoja na black. Kwa hiyo cha kumalizia hapo ni kwamba kazi yoyote ambayo ni una share mtandaoni, tumia RGB color mode. Maanake kushare ni kwamba unataka kwa ajili ya screen preview, unataka mtu aview kwenye simu yake, kwenye kompyuta, kwenye tablet, tumia RGB color mode. Lakini kwa kazi yoyote ambayo unalenga kuishare, I mean kuiprint kwa ajili ya kupata hard copy document, CMYK color mode ndio color mode sahihi. Kipengele kinachofuata ni 8-bit, hii achana nayo, sio kitu ambacho kitanani sana. Then baada hapo ni background content, the rest naona ni vitu ambavyo hata tusipovizungumza hapa hakuna athari yoyote ya wewe kuto kuvijua. Otherwise ukitaka kujifunza zaidi unaweza kujaribu kufuatilia, lakini kwa experience yangu yote ya miaka ya kufanya graphics na kutumia software hii havijawahi kuniletea madhara au kubodha kile ambacho nafanya, na nimeshaangalia video nyingi na kufuatilia wataalamu wengi mno namna wanavyotumia software hii. Kwa hiyo hivi ninavyokufundisha hapa ni vya muhimu sana na vitakuwezesha wewe kwenda mbele kuitumia Photoshop ukiwa unajiamini kabisa. So baada ya kumaliza kuzungumza vitu vyote ambavyo ni muhimu, bonyeza create ili sasa uingie kwenye workspace ambacho ndio kipengele ambacho tutafuata kukizungumza zaidi sekunde chache zijazo. Kipengele kinachofuata ni Adobe Photoshop Workspace. Wow. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi huwa wanachanganyikiwa, lakini mimi nitaenda kuigawa na kuichambua katika njia rahisi zaidi ambayo wewe hautojutia kutenga muda wako kutazama video hii. So hii inaitwa Adobe Photoshop Workspace, na hii workspace nitaigawa katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni hili huku la kushoto ambalo hili linaitwa Adobe Photoshop Tools. Eneo la pili ni hili hapa katikati ambalo linaitwa Adobe Photoshop Canvas au unaita Canvas, na eneo la tatu ni upande huu wa kulia ambalo hili eneo linaitwa Panels. So wewe cha kuelewa ni kwamba ili uigawe na kuielewa vizuri Photoshop, elewa kwamba ukishafungua Photoshop ndani utakutana na Tools, utakutana na Canvas na utakutana na Panel. Tools ni vifaa mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kufanya kazi zako mbalimbali pale unapo design. Kuna tools kama selection tools ambazo unaweza ukatumia kuselect kitu fulani ndani ya programu yako, lakini kuna tools kama brush tool ambayo kazi yake ni kubrush au kupaka, kupaint kitu. Lakini kuna tools kama text tool ambayo ukiselect unaweza ukaandika maandishi yoyote kama hivyo. Unaweza ukaona tubadilishe rangi, unaweza ukaona nimeandika. Lakini kuna tools kama shape tool ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuchora maumbo mbalimbali ambayo tutayatumia zaidi kadri tunavyoenda kujifunza huko mbele, na tutaona jinsi gani ambavyo unaweza ukayatumia. Kama hivi, hii ni rectangle, unaweza ukachora maumbo mbalimbali, ukabadilisha rangi na ukacustomize kadri ambavyo unaweza na unataka. Lakini kuna tools zingine kama hii zoom tool, unaweza ukasogeza karibu layer yako, unaweza ukatumia hii hand tool mkono, unaweza ukavuta au ku drag na kuhamisha kitu kwa mkono, na tools nyingine nyingi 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 ambazo tutazungumza in detail kadri tunavyoenda mbele kwenye masomo yetu. Lakini ninavyozungumzia canvas sasa, unaweza ukawa unaona kwamba kazi zetu zote tunazozifanya ndani ya program ya Photoshop tunaziweka hapa kwenye ile document ambayo tunaiandaa kule mwanzo, ambayo huku sasa ndo canvas. Kwa hiyo mind you kwamba kwa nini tulikuwa tuna set vipimo kwenye document ya A4, kwenye document ya A3, kwenye chochote ambacho tunataka kupost. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu ambapo design zetu au layer zetu na kila tunacho design kitaenda kukaa. Kwa hii sasa tukiingia kwenye workspace inaitwa canvas. Baada ya hapo, upande wa pili huku ndo nimesema inaitwa panel. Sasa hizi panel zinakusaidia wewe kuorganize na kutumia vizuri hii panel, lakini pia kujua tool hii ina behave vipi au layer hii ina behave vipi kadri au kutokana na kazi ambazo wewe utakuwa unafanya wakati una design. So hizi panels pia ziko nyingi, utaona kuna layers, kuna swatches, kuna gradient, kuna pattern, properties, adjustment, library na zingine nyingi nyingi nyingi. Sasa ukiselect kwa mfano hii path ukaisogeza hapa, ukiishikilia tu ukahold ukasogeza hapa, utaona kwamba inaondoka kwenye hizi panels. Ukiselect pia hii ukaisogeza hapo, unaona zinafanyaje, zinaondoka. Pattern vile vile, maana nini? Una uwezo wa kuzicontrol hizi, kuziondoa, kuzifunga na kuziweka wewe unavyotaka. Which means wewe kama mtumiaji wa Photoshop una maamuzi ya kuamua muonekano wa workspace yako unataka uweje. Kwa mfano, nikiwa hapa kwenye tools, ukiselect hapa kwenye hizi arrows mbili, ukiselect hivi utagundua kwamba mpangilio wa tools umebadilika, umekuwa na column moja, maanake zote zimeshuka hivi chini. Lakini unaweza ukacustomize kwamba hapana, nataka zikae hivi. Kwa vile vile hata hizi swatches, layer, unaweza kusema no, mimi hii swatches sitaitumia kwa sasa hivi, so naweza nikaitoa kisha nikafanyaje, nika close nikaifunga. Pia huyu unaweza ukaselect ukafunga, gradient ukasogeza, pia ukafanyaje, uka close. Kwa hiyo unaweza kucontrol na kuamua ni paneli ipi iwepo kutokana na matumizi ambayo unafanya na paneli ipi isiwepo. Kwa mfano hapa naweza nikasema nifunge hizi zote, labda sihitaji hii imeondoka na hii pia imeondoka, na ziko nyingi na zingine zimejificha hapo, unaweza ukaona kama hivi, ni mpaka uselect hivi uweze kuzi cancel. Ukiselect tu zinakuwa zina pop up au zinatokea. Unaweza ukazi close paneli zote na mwisho wa siku kabaki na paneli chache unazotaka. Lakini what if ikitokea kama hivi, layers pekee ndo panel iliyobaki. Lakini nikasema no, mimi kwa matumizi yangu makubwa kulingana na kazi ninazofanya natumia sana panel inaitwa properties. So hapa haipo na pengine nili close. So ukija hapa kwenye window ambayo hii ni menu, ukaselect, ukaitafuta kwenye list ya hizi Paneli zote hapo utaiona properties hii hapa. Kwa ukiselect mara moja itarejea hapa, which means una uwezo sasa wa kuichukua aidha ukaiweka kwa hapa juu, utaona hicho kimstari cha blue kilichokolea, ukiachia inakaa hapo. Lakini vile vile unaweza ukasema no, nataka hii ikae chini, kwa unaweza ukaishikilia pia ukaishusha, au ukaichukua hii layer ukaishusha chini kama hivi ikakaa chini, au ukaamua kuzisnap kwa kuzifuatanisha kwamba huyu aende hivi, kwa hiyo itakuwa properties layer. Kwa hiyo una uwezo wa kucontrol muonekano pamoja na panel unazozitaka zionekane kwa namna gani na kulingana na matumizi ambayo wewe unafanya mara kwa mara. Kwa nimesema kwamba what if kama hii properties haipo, umeiclose, unakuja window then unaiselect, itarejea, unaweza ukaichukua ukaja ukaiweka juu, au ukasema hii layer ndio ikae juu, yenyewe itapanda juu, kwa hiyo utapata muonekano kama, I mean ikae juu kama hapa. Yes, kwa layer itakuwa juu na properties itakuwa chini. So unaweza ukacustomize na kuitengeneza wewe unavyotaka kulingana na matumizi yako. Lakini sasa unaweza ukasema no, sasa nimefungua mwanzo muonekano haukuwa hivi. Sasa what if nataka kila ninapoingia kufanya kazi zangu niwe naona hivi inavyoonekana sasa hivi, niwe na layer na properties. Ni rahisi sana. Njoo hapa palipoandikwa Windows, kisha nenda sehemu iliyoandikwa Workspace. Workspace hii ndo una control muonekano wa Photoshop yako kwa ujumla. Kwa hiyo ukija hapo ukasema hii new workspace, maana ukisema new workspace una rename. Kwa hiyo utasema kwamba hii ni Joel Workspace, labda naandika workspace like this. Kisha hakikisha hii keyboard shortcut umeicheki, menu umeicheki na toolbar umeicheki, kwamba kwa sababu hivi vyote vitakuwepo. Kisha bonyeza save. Maanake nini? Sasa hivi nikija Windows workspace, workspace ambayo niko sasa hivi inaitwa Joel Workspace au WK. Means ikitokea nimebadilisha, kwa sababu ziko nyingine, kuna painting. Nikibadilisha utaona muonekano wa workspace yangu unabadilika. Nikienda pia nikasema workspace, nikasema graphics and web, unaona kuna panels nyingi zingine zinatokea. Lakini nikasema no, mimi ninachohitaji ni workspace ya Joel. Kwa hiyo utarudi window, utasema workspace, kisha utasema Joel WK. Na ikitokea pia mtu amekuja amehamisha vitu, vitu vimekuja vimekaa kwenye mpangilio ambao sio kama hivi, usijali kabisa na usiogope kwamba nimeharibu. Ukija tu window ukasema workspace, niko kwenye workspace yani ya Joel, lakini mbona muonekano hauko hivi? Shuka hapa chini sehemu iliyoandikwa reset Joel workspace. So ukibonyeza hivi automatically kila kitu kinarudi mahala pake na workspace itakaa kulingana na wewe unavyofanyia kazi na matumizi yako ya kila siku. So I hope hapo umeweza kuenjoy na kupata kitu. Hiyo ndiyo workspace ya Adobe Photoshop. Tools, canvas, panels, na unaweza ukaicustomize kadri wewe unavyotaka. Kipengele cha mwisho ambacho tunaenda kumalizia kwenye video hii ni Photoshop bars. Kuna bars tatu ndani ya program ya Photoshop. Lakini kumbuka kwamba mwisho wa session hii kutakuwa kuna session nyingine ambazo zitakuwa na mwendelezo. Kwa hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia like video hii ili watu wengine pia wengi wazione. Ukibonyeza subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili ninavyo upload video inayofuata uweze kuwa wa kwanza kabisa kupewa taarifa na uje kujifunza ujuzi huu wa graphics. Hapa tunazungumzia bars. Kwenye Photoshop ziko bars tatu. Ya kwanza kabisa ni hii hapa information au status bar ambayo inapatikana hapa chini. Ukishuka hapa chini ukaselect kama hivi, utanotice kwamba kuna document size, kuna document profile, kuna dimension na pamoja na zingine nyingi. Hizi zote zinakupa maelezo kuhusiana na sifa za document husika au picha ambayo umeifungua. So kwenye status au information bar ukiselect hapo uta notice kwamba kuna document size, manake inakuonyesha hii document size ina MB 4. Lakini ukiselect tena ukienda kwenye dimension itakwambia kumbe hii document ni 1080 pixel kwa 1350. Lakini pia inaweza kukuambia kuhusiana na color mode na vitu vingine vingi. Kwa kiufupi hapa ni kutoa tu information kuhusiana na document husika. Kwa hiyo ikitokea mtu amekutumia document anambia ni designie size hii na wewe hujui size, ukiingiza ndani ya Photoshop unakuja hapo unasema document dimension, kwa hiyo itakuonyesha kwamba hii document ni size fulani, then unaendelea na designing. Lakini bar ya pili inaitwa option bar ambayo inapatikana hapa ili eneo. Hii option bar inafanya kazi gani? Whenever una select tool yoyote au shape yoyote, utagundua kwamba kuna mabadiliko mbalimbali yanatokea kwenye hili eneo. Kwa mfano ukiselect hii unaihamisha kama hivi picha, unaweza ukaona hapa kuna kitu kinaitwa auto select. Ukiizima hii auto select uta notice kwamba Kuselect layer moja kwenda nyingine inakuwa ni tofauti au experience inakuwa ni tofauti. Lakini nikiiwasha hii uta experience matokeo tofauti. Kwa mfano kuna hii nyingine inaitwa Show Transform Control. Nikiselect layer sasa hivi, hii layer unaona naweza kuihamisha. Hainionyeshi kama hii layer yangu iko selected. Lakini ukiwasha hii Show Transform Control utaona kwamba inakuonyesha kwamba kuna hichi kibox kinachoizunguka hiyo layer. Kwa hiyo ukiselect nyingine inakuwa inakuhakikishia kwamba kumbe layer ambayo umeselect ni layer fulani ambayo inaonyesha kuna changes kama hizo. Kwa hiyo inakurahisishia sana hii eneo hili. Lakini haishii tu hapo. Ukiselect shape yako kama hii, ukiwa kwenye shape tool, manake ukiwa umeselect shape yako unaweza ukaona kwamba hapo unapata option ya fill color, manake hapo unaweza ukabadilisha rangi ya hii shape uliyochora. Lakini pia unaweza ukaongeza kitu kinaitwa stroke, manake ukiadjust hivi unaweza ukaona pembeni kunakuwa na rangi. Lakini unaweza ukaamua kubadilisha design ya stroke kwamba iwe na dot pembeni ukapata matokeo kama haya, na option zingine nyingi nyingi ambazo unaweza ukazifanya pale unapotumia program ya Photoshop kwenye option bar. Lakini vile vile unaweza ukaona nikiwa kwenye text pia nimerudi kwenye hii inaitwa move tool. Nikiselect hii tool au hizi text nilizoziandika, maybe nika double click au nikiselect tu nikarudi kwenye text tool, uta notice kwamba hapa kuna sehemu inaniambia roboto. Roboto ni nini? Hiyo ni aina ya font au mwandiko. Kwa whenever nataka kubadilisha mwandiko kwa haraka kupitia option bar, naweza nikaselect hapa, itaniletea list ya miandiko yote ambayo imekuwa installed kwenye hii kompyuta yangu. Lakini pia inaniambia weight ya mwandiko ni upi, unene wa maandishi ni upi. Naweza nika control nikaongeza na kupunguza unene wa maandishi kwa kutumia hii sehemu ya option bar. Lakini vile vile naweza nikaongeza size ya maandishi na kupunguza size ya maandishi kwa urahisi kabisa kwa kutumia option bar, na na uwezo wa kuchagua alignment kwamba text zikae katikati, zikae center au zikae pembeni au wapi. Lakini pia naweza nika control na kubadilisha rangi ya maandishi kadri ninavyotaka kupitia hii option bar. Kwa hiyo option bar ni kwa ajili ya kukupa machaguo ya kufanya vitu mbalimbali kwenye tool au kwenye shape au layer ambayo unakuwa unaifanyia kazi ndani ya Photoshop. Bar ya mwisho kabisa ni hii inaitwa menu bar, ambayo unaona kuna file, kuna edit, kuna image na nyingine nyingi nyingi. Kwa hiyo hizi zingine nyingi tutaendelea kujifunza kadri tunavyoenda, lakini uta notice kwamba hii kwenye session inayofuata tutaanza na hii file menu ambapo tutazungumza vitu vingi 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 ambavyo unaweza ukavifanya pale unapotumia program ya Adobe Photoshop kuanza kutengeneza project pamoja na kumaliza project. Kwa maana hii ni eneo la muhimu zaidi kwenye unapoanza project yako na pia unapomaliza project yako. Kwa nitaishia hapa, nitakuwekea hii project file, utaweza kudownload na kufanya mazoezi ya kuchora maumbo kadhaa haya, ili tukikutana kwenye session inayofuata tuweze kupata mwendelezo mzuri wa jinsi gani ya kuweza kutengeneza hizi faili pamoja na kunavigate ndani ya program hii ya Adobe Photoshop. So ikiwa umepata kitu, niandikie katika sehemu ya comment kwamba umejifunza. Mimi naitwa Joel Kadaga, nimekuletea mafunzo haya, lakini ikiwa utapenda kujifunza zaidi na kututembelea, ofisi zetu ziko Ubungo External, Dar es Salaam. Unaweza kufika hapa, tunatoa mafunzo na programu mbalimbali kila siku hapa. Lakini kwa wewe ambao uko mbali, ukihitaji kujifunza na kupata usimamizi zaidi na mwongozo, unaweza kujifunza kupitia programu zetu za online. Hakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele. Tukutane tena katika video nyingine. Peace.